Safi kabisa bwana, mambo vipi? Sasa mtu wa Mungu huyu ni Pastor Ezekiel Odero akieleza kwa uchungu zaidi, akieleza kwa uchungu zaidi ni kwa namna gani alivyoweza kupata nafasi ama alivyoweza kubahatika kuingia moja kwa moja kwenye kaburi la Yesu pale mahali Yesu Kristo aliweza kuzikwa. Tumsikize Pastor Ezekiel Odero akilia kwa uchungu na video ambayo inamuonyesha akiingia na kutoka pale mahali ambapo Yesu Kristo, na haya ndiyo aliyoyazungumza mara baada ya kuingia ndani na kutoka. Twende nalo moja kwa moja, mtu wa Mungu.
Walikuwa wanaleta mwili hapa, sema wanaiandaa, alafu for the first time in our lives, with our two legs we have stepped in the tomb of Jesus Christ, and we are transmitting live back home to Kenya. Mara ya kwanza tumekanyaga kaburi la Yesu Kristo. Wameifunga hapa, lakini unaweza kuona wanasema walikuwa wanaleta mwili hapa, mwili ulikuwa unawekwa hapa, ikitolewa hapa ndio walikuwa wanaifunga na kitambara, waingie pale waweke na dada, umesema ni spices kuandaa mwili usioze haraka. Ndio mwili wake umezikwa. Unaona mahali pa kulaza kichwa iko kule. I mean, hapa ndio kaburi la Yesu Kristo. Unaweza kuzoom please?
Alafu wanasema hapa ndio John
Ndio Petro akamvuka, chukua mwili wangu na mimi nataka watu waone hii kitu. So hapa ndio mwili wa Kristo uliandaliwa, alafu ukazikwa pale. Miguu inakanyaga kule, kichwa kiko upande huu, na hapa ndio Yesu alifufukia. Nguo zikabaki hapa, ama sanda za kumzika, na Kristo Yesu Kristo akafufuka. We thank God for the resurrection of his resurrection. Tunaamini ya kwamba jinsi ambavyo tulikanyaga hapa na tunarudi nyumbani, never be the same again. Gospel never be the same again. Now we have practical faith that Jesus is not in the tomb. Yesu hayuko kaburini. Hakuna mifupa hapa, hakuna nguo, hakuna chochote. He is alive. Ukiona pale nje utaona wameiweka pale kwamba Kristo Yesu hayuko kaburini, mifupa yake